Aujijo, what's poppin' on? Bana, kama tulivyokuwa tukisubiria kwa muda mrefu kujua Diamond Platnumz aka Sheikh Mansour, CEO wa WCB pamoja na Wasafi Media, kwamba siku ya leo Jumatano ataenda kumtambulisha nani kama ambavyo aliweza kutusanua siku chache zilizopita. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video fupi ikimuonyesha basi yule mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kama mgeni, na si mwingine ni Oscar Oscar, kama ambavyo wengi waliweza kutabiri katika comment section za siku ambayo waliweza kuposti video hiyo kwamba huenda akawa nani. Oscar Oscar baada ya kuingia Wasafi Media, nikiwa namaanisha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa neno zito la shukurani kwa timu yake ambayo alikuwa anafanya nao kazi au kwa media ambayo alikuwa anafanya nao kazi inayofahamika kama EFM pamoja na TVE. So Oscar ameweza kuposti picha inayoonyesha logo ya EFM na kuisindikiza na caption inayosomeka hivi: nilienda EFM nikiwa kijana mdogo sana kitaaluma, lakini nimeondoka kama mtu mzima. Malezi na mwongozo yenu kwa kiasi kikubwa imechangia mimi kuwa hapa nilipo leo. I will always be grateful. Tumetoka mbali sana, tumepitia mambo mengi sana. EFM, ETV. Mtabaki kuwa wazazi wangu kitaaluma kama ilivyo Kaliua. Sometimes mtoto ili awe truthful independent analazimika kutoka kwa wazazi wake, analazimika kutoka kwenye his or her comfort zone. Kipekee kabisa ni mshukuru my boss Majizo kwa kunipa nafasi na kuniamini kwa kipindi chote cha miaka 8. Mungu akubariki sana. Asante my boss and my brother Sebo, wewe nikiandika sitomaliza leo wala kesho. Asante sana bosi wangu Ndwaula na bosi Dizo na wengine wote. EFM na TVE kwangu haitokuwa kituo cha kazi, ni nyumbani. Dina Maros, I love you. Mpoki, I will miss you working with you. Roman, you are genius. Vero, sky is the limit. Edo Mobi, thank you. Everest. Alafu mwisho akamalizia na kialama cha kopa. Akaendelea akasema, zaidi niwatakie kila la heri na baraka tele. Haikuwa rahisi hata kidogo kufanya maamuzi haya, lakini maisha lazima yaendelee. Alafu akamaliza na neno shukran na kuweka emoji ya mikono kumaanisha kushukuru. So hivyo ndo ambavyo Oscar Oscar ameweza kuaga timu yake ambayo alikuwa anafanya nayo kazi ya EFM pamoja na TVE. So kama na lolote ambalo unatamani kushare nasi, tufahamishe basi kupitia ukurasa wetu wa Instagram kwenye comment section, tuambie una lipi unaliona kwa Oscar Oscar. Je, huko anapoenda atafanya vizuri kama ambavyo alikuwa anafanya EFM au ndo hivyo tena kwa sababu ameamua kuondoka nyumbani? Unafikiri Majizo na yeye atakuwa amekunjua au amelimezea moyoni? Let me know through comment section. Lakini pia nikukumbushe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, bila kusahau kwamba Obama Computers ndio watu pekee ambao wanatufanya tuendelee kushine na kung'aa mjini. Until next time, bye bye.